Lyatonga Mrema, siasa mkongwe nchini Tanzania, ambaye wakati fulani alikuwa mmoja wa watu wachache maarufu zaidi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa mnamo Disemba 31 mwaka 1944 katika kijiji cha Kiraracha huko Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro, kaskazini mashariki mwa Tanzania. Mrema alikuwa Mkristo Mkatoliki. Alisoma shule ya msingi huko kijijini kwao na baadaye akajiendeleza na kufanya mtihani wa sekondari mwaka 1968, wakati huo mitihani ikiandaliwa na Chuo Kikuu cha Cambridge cha nchini Uingereza. Mwaka 1970 na 71 alijiunga kwenye mafunzo maalum ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni jijini Dar es Salaam, na mwaka 1980 1981 alikwenda ughaibuni nchini Bulgaria ambako alifanikiwa kutunukiwa diploma ya sayansi ya ustawi wa jamii na utawala. Kabla ya kugombea urais alikuwa amehudumu katika serikali. Aliwahi kuhudumu kama mwalimu za shule mbalimbali kabla ya kujiunga na idara ya usalama wa taifa. Huko amewahi kushika nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa afisa usalama wa taifa mkoani Dodoma. Pia amewahi kuwa afisa mwandamizi katika kituo cha usalama wa taifa kilichopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Katika kipindi cha awamu ya pili ya Rais Ali Hassan Mwinyi ndipo nyota yake ilianza kung'aa baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuanzia mwaka 1990, na ilipofika mwaka 1993 aliongezewa cheo na kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu wa kwanza ili kumpa nguvu zaidi ya utendaji. Mrema alisifika kwa kuhamasisha umma kujenga vituo vya polisi ili kuimarisha ulinzi pamoja na kufuatilia kwa ukaribu utendaji kazi wa jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Uongozi wa Mrema ulihamasisha kuanzishwa kwa vikundi vya ulinzi vilivyoundwa na wananchi maarufu kama sungusungu. Hata hivyo, vikundi hivyo vya sungusungu mara kadhaa vilishutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kujichukulia sheria mkononi kwa kuwatesa baadhi ya watuhumiwa na wa uhalifu. Alipobadilishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kuhamishiwa Wizara ya Kazi, Vijana na Michezo, Mrema akahamaki sana, akidai mabadiliko hayo yalilenga kumnyamazisha ili asiendelee kupambana na rushwa na wizi wa mali za umma, akitolea mfano wa dhahabu aliyoikamata uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, lakini wahusika hawakuchukuliwa hatua yoyote. Hapo ndipo alipofanya maamuzi magumu ya kuacha vyeo vyote ndani ya chama chake cha CCM na kuhamia upinzani. Alipoteza haki na kuhamia upinzani, akipoteza kiti cha ubunge wa Moshi Vijijini alichokuwa amekishikilia tangu mwaka 1987. Mara zote Mrema alikuwa akijinadi na kujenga wasifu wake juu ya uwezo wa ufuatiliaji wa kazi, ikiwemo kuzuru maeneo tofauti kwa ghafla hata nyakati za usiku na kupambana na rushwa, ufisadi, magendo na ulanguzi wa mali. Kitu cha kipekee zaidi, Mrema pewa AKA ya mzee wa siku saba, ambapo akiwa waziri wa mambo ya ndani alikuwa mfuatiliaji wa kile anachokiagiza na alipenda kusema ili litekelezwe ndani ya siku 7, na usipotekeleza na nyang'anya kiti, yaani kumwondoa katika cheo husika ofisa anayeagizwa. Umaarufu uliotokana na uchapakazi wake ndio uliomsukuma mwanamuziki mahiri wakati huo Remmy Ongala, naye ni marehemu kwa sasa, kumtungia wimbo maalum akiimba kiitikio: Mrema huyo, Mrema huyo, anawasaka Kanyarugusu, anawasaka mpaka uwanja wa ndege. Baadhi ya mashairi ya wimbo huo. Wengine wanalalamika eti Mrema kavuka mipaka, wengine wanalalamika eti Mrema kawaingilia. Ni mipaka gani hiyo ndani ya nchi? Aliuliza Remmy Ongala.
Lyatonga Mrema hata alipogeuka na kuhamia siasa za upinzani kugombea urais, umaarufu wake ulipanda zaidi. Katika mikutano yake ya kampeni, mamia kwa maelfu ya watu walikuwa wakijitokeza kumshangilia na kumlaki. Watu walishawishika na hata kusukuma gari iliyokuwa ikimbeba. Kila alipokuwa akienda haikuwa ajabu watu kusukuma gari umbali wa kilomita 1 mpaka 2 hivi, wakiimba Mrema Mrema, rais wetu Mrema, rais wetu Mrema. Hata baada ya kushindwa urais, Mrema aliendelea na harakati za kuchaguliwa, kwani Novemba 1996 alichaguliwa kuwa mbunge wa Temeke mkoani Dar es Salaam kwa uchaguzi mdogo baada ya Mahakama Kuu kutengua matokeo ya uchaguzi wa mbunge wa mwaka 1995 yaliyompa ushindi Ali Ramadhani Kihiyo wa CCM kwa sababu ya udanganyifu wa vyeti vya taaluma. Na hapa ndipo asili ya msemo wa Kihiyo uliibuka. Naam, wahenga wanafahamu kuwa mtu yeyote aliyeonesha uwezo mdogo au kugushi vitu kwa wakati huo aliitwa Kihiyo, yaani mtu asiye na uwezo. Baadaye Mrema alikihama chama cha NCCR Mageuzi ambacho alikipa umaarufu mkubwa na kujiunga na chama cha Tanzania Labour Party TLP. Wa hii ilikuwa baada ya mgogoro mkubwa wa kiuongozi ndani ya NCCR Mageuzi kiasi cha kukiumbisha chama na kukosa ushawishi na viti vya ubunge kwa muda mrefu. Mrema aligombea urais kupitia TLP mwaka 2000 na kushika nafasi ya tatu. Mwaka 2005 alimaliza wa nne. Ni dhahiri kuwa matokeo hayo na idadi ya kura yalidhihirisha kushuka kwa umaarufu wake kisiasa. Kwa takribani miaka 10 Mrema alikuwa mwenyekiti wa bodi ya msamaha kwa wafungwa maarufu kama bodi ya parole. Mara ya mwisho aliteuliwa na hayati Rais John Pombe Magufuli mwaka 2020. Lyatonga Mrema atakumbukwa pia kwa kauli tata kadhaa alizowahi kuzitamka katika uwanja wa siasa. Kwa mfano, wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 na yeye akiwa anagombea ubunge wa jimbo la Vunjo, alitamka kuwa anamuunga mkono mgombea wa CCM wakati huo Jakaya Kikwete, huku chama chake cha TLP ikiwa na mgombea urais Mutamwega Mgano. Mrema atabakia katika kumbukumbu za watu wengi, hususan alipokuwa katika kilele cha umaarufu wakati wa uchaguzi mkuu wa Tanzania bara mwaka 1995. Maana huu ulikuwa uchaguzi wa kwanza baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hii ilikuja kufuatia marekebisho ya katiba ya Tanzania kuanzia Julai 1992 yaliyofuta mfumo wa chama kimoja cha siasa uliokuwa umedumu kwa miaka 27 kuanzia 1965. Akiwa mwanachama mgeni katika vyama vya upinzani akitokea Chama cha Mapinduzi CCM, Mrema alikoleza moto wa siasa baada ya mwezi Februari 1995 kujiunga na kilichokuwa chama kikuu zaidi cha upinzani wakati huo NCCR Mageuzi. Kisha akateuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho. Katika uchaguzi wa mwaka 1995, Mrema alikuwa mshindani wa karibu wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, hayati Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, mzee wa ukweli na uwazi, ambaye aliungwa sana mkono na muasisi wa taifa la Tanzania na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pamoja na kukabiliwa na upinzani mkali wa kihistoria kutoka kwa Mrema, hatimaye Rais Mkapa alishinda uchaguzi huo Oktoba 29 kwa kunyakua asilimia 61.8 ya kura, huku Mrema akiibuka wa pili kwa kupata asilimia 27.7 ya kura zote halali.
Licha ya kushindwa urais, nguvu ya Mrema ilikiwezesha chama cha NCCR Mageuzi kunyakua viti 17 vya ubunge Tanzania bara. Kwa kipimo cha wakati huo, hii ilikuwa idadi kubwa ya viti vya ubunge kwa kuzingatia kuwa miaka mingi nchi ilikuwa katika mfumo wa chama kimoja. Miongoni mwa majimbo ambayo NCCR Mageuzi ilishinda ni pamoja na jimbo la Ubungo, Arusha mjini, Mbeya mjini, Iringa mjini, Hai, Muleba Kaskazini, Vunjo, Urambo, Moshi mjini, Musoma vijijini pamoja na Bunda. Hali hii ilionekana kuleta sura mpya katika bunge lililokuwa na mchanganyiko wa wabunge kutoka vyama vya siasa. Ikumbukwe walikuwepo pia wabunge wa majimbo matatu yaliyoibua washindi kwa tiketi ya Chadema. Majimbo hayo ni Karatu, Rombo na Kigoma mjini, pamoja na wabunge wengine 20 wa upinzani kutoka chama cha CUF Tanzania visiwani, yaani Zanzibar. Maisha ya ndoa. Ikumbukwe tu kuwa Mrema alikuwa na mke wa ujana wake aliyeitwa Rose, marehemu kwa sasa, ambaye waliishi pamoja kwa miaka yote mpaka wanafika umri wa uzee. Na katika harakati zote za kisiasa za kupanda na kushuka kwa Mrema walikuwa pamoja na mpaka kifo kinawatenganisha mwaka 2021 baada ya mke wake Rose kutangulia mbele ya haki tarehe 17 mwezi Septemba 2021. Baada ya kifo cha mkewe Rose, Mrema akaona si vema aendelee kuwa peke yake, akaingia tena kwenye maisha matakatifu ya ndoa. Kunako mwezi Machi 2022, Augustine Lyatonga Mrema alitawala mitandao ya kijamii kwa taarifa na picha zake baada ya kufunga ndoa ya pili katika kanisa Katoliki na mwanamama Doreen. Watu wengi walizungumzia ndoa hiyo hasa kuzingatia tofauti ya umri kati ya Mrema na Doreen. Augustine Lyatonga Mrema aliyaishi maisha ya ndoa na mke wake huyo mpya kwa siku 150 pekee kabla ya kuaga dunia jijini Dar es Salaam Agosti 21 mwaka 2022 katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa amelazwa akitibiwa maradhi ya kisukari aliyoishi nayo kwa miaka na mikaka. Lyatonga Mrema alimaliza kazi yake hapa duniani akiwa na umri wa miaka 77. Hakika Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani, jemedari mwanamageuzi Augustine Lyatonga Mrema. Mtazamaji wa DodomaLeo Digital, tunakushukuru kwa kutenga muda wako na kutazama pamoja na kusikiliza makala haya ya kihistoria ya mtu maarufu zaidi ambaye amewahi gonga vichwa vya habari kwa miaka kadhaa iliyopita hapa nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Augustine Lyatonga Mrema, maarufu kama mzee wa siku saba. Pumzika kwa amani, pumzika kwa amani kwa mara nyingine, Mrema. Shukrani za pekee zimwendee mhariri, mtayarishaji na mwongozaji wa makala haya, Samson Richard, maarufu kama Director Putin. Nakutakia usikilizaji mwema. Usikose kufuatilia makala yetu nyingine kupitia YouTube channel yetu ya DodomaLeo Digital. Kutoka Dodoma, hii ni Dodoma Leo.